Mwana HAS_BILLION Mange Kimambi ameamua kufuta posti zote ambazo alikuwa ameziweka kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, ikiwepo posti ya kumpongeza Diamond Platnumz kwa ununuzi wa gari ya kifahari aina ya Rolls Royce. Lakini pia Mange Kimambi ameenda mbali zaidi na kuweza kuifyekelea mbali ile posti ambayo ilikuwa inazungumza namna gani ambavyo Diamond Platnumz kuna uwezekano akawa amenunua gari ambayo ni feki. Vyote hivi amevifanya, lakini amevifanya majira ya usiku wakati watu walikuwa tayari wameshaviona. Kwa mwanzoni kabisa Mwana HAS_BILLION ni kwamba Mange Kimambi aliweza kuposti picha mpya ambayo ni picha kwa njia ya video. Aliweza kuiposti video mpya ya gari jipya la Diamond Platnumz, na mara baada ya kuweza kuposti gari mpya Diamond Platnumz akawa ameisindikiza na caption ambayo ilikuwa ni caption ya kumpongeza. Alichokisema kwa upande wa Mange Kimambi, alisema kwamba hii ya leo kwenye posti ya kwanza kuweza kumpongeza ni kari. Alichokifanya Diamond Platnumz inabidi aweze pia kupongezwa kwa sababu uwezo wa kununua gari ya kifahari ni wachache wenye nao, lakini tu sio uwezo wa kununua gari ya kifahari ni wachache wenye nayo, bali ni wachache ambao wana uwezo wa kuwa na hiyo pesa ya kuinunua gari na kuendelea kuitumia, kwani matumizi yake pia siyo ya kitoto. Nilipata nafasi nzuri kabisa kuweza kufuatilia kila ambacho Mange Kimambi alikuwa amekiongea, na nikaipata nafasi nzuri pia kuweza kufuatilia namna ambavyo Mange Kimambi alikuwa amefunguka kwa gari ambayo ilikuwa imenunuliwa. Na miongoni mwa posti ambazo alikuwa ameziposti ni ile posti ambayo ilikuwa inaponda na kusema kuna gari feki na OG nayo pia imetokomea, haipo tena kwenye ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi. Kwa wale ambao hawakuipata nafasi ya kuweza ufahamu ni nini ambacho Mange Kimambi alikuwa ameandika, naomba nikusomee kwa ajili yako mwana HAS_BILLION. Aliandika, leo hii dada wa taifa nimeharibu jamani. Nimetoa hongera tu fasta kabisa nikiwa bado sijafanya research. Mimi nawaomba Rolls Royce ya Diamond Platnumz tuachane nayo kwanza, maana zipo nyingi ambazo ni fake, especially from Dubai. Kumbe wanachukua injini za gari, injini zingine, then wanajenga muundo wa Rolls Royce juu, na inabidi uwe mtaalamu kugundua which it's fake. Bado sijasema Diamond Platnumz amenunua gari ambayo ni fake, ila a very good source ana insist kwamba ya Diamond ni fake and not real. Inanibidi nifanye research kubwa na ifanyike kwa Rolls Royce ya Diamond Platnumz, na then ndo dada wa taifa nitaleta conclusion if it's fake or real. Ila kwa sasa hivi nina wasiwasi mkubwa mno kwamba Rolls Royce ya Diamond Platnumz ni moja kati ya zile feki zilizozagaa sasa hivi. Nipeni muda kwanza nifanyie hii research na then niifanye kwa utulivu. I will be here kwa ajili ya kuwapa kile ambacho nitakuwa nimekifanya. Mimi Mwana HAS_BILLION, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha Mwana HAS_BILLION anapata kila update ambayo inakuwa imefanyika. Nikasema wacha pia tumpe Mange Kimambi muda atutafutie, akafukunyue, akachimbe popote ambapo ana uwezo wa kuzipata data za kuaminika, na then atuletee hapa. Akituletea mimi nitakuletea pia uweze kufahamu. Kazi yangu itakuwa ni kusubiria hii update, lakini kazi yangu itakuwa ni kukusogezea kile ambacho Mange Kimambi atakuwa amekizungumza. Kazi yako Mwana HAS_BILLION iwe moja, kuhakikisha hakuna story ambayo inakupita. Tujumuike pamoja.
Miracle.
That's how Swahili Nation does. You know how we do.
Eh bana.
I'm out here.
Hey man.
Zombie, sogea zombie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.